Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Unawahi kwenye mradi wako.
Ni ziara ya kamati ya ulinzi na usalama na wananchi wa wilaya Handeni mkoani Tanga ya kukagua miradi na vyanzo vya maji yakiwemo mabwawa na visima, wakiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Albert Msando. Na katika hitimisho la ziara, mkuu wa wilaya akatoa kauli hii kwa wananchi.
Pamoja na changamoto kubwa ya maji wilaya ya Handeni ambayo imekuwepo kwa muda mrefu, serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuondoa changamoto hiyo. Tunawaomba wananchi waendelee kuamini serikali yao na kuwa na matumaini kwamba kazi inaendelea kama ambavyo wanajionea na kero ya maji itamalizika. Nishukuru sana kwanza serikali kuu kwa kutuletea fedha katika wilaya ya Handeni ambayo inatumika sasa kuondoa changamoto ya maji ambayo ni kubwa sana kwenye wilaya yetu. Tunaamini pale miradi hii itakapokamilika, changamoto ya maji kwa kiasi kikubwa itakuwa ni historia. Nimeridhishwa kwa kiasi kikubwa sana na maendeleo ya kazi zote mbili, bwawa la Kwenkambala na bwawa la Kwamaizi. Spidi ni nzuri kwa sababu kule Kwamaizi wako zaidi ya asilimia 58.
Mkazi wa Kwediamba Isa Chambo amesema kuwa wanaziona dalili za kutatuliwa changamoto ya tatizo la maji Handeni, hivyo kuiomba serikali kuweka mkazo.
Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea tena kwamba hii kazi ifanyike ili tutoe adha ya maji wilaya ya Handeni. Kwa hiyo tunashukuru mpaka sasa hivi, kwa kweli tunashukuru kwamba hili tatizo la maji katika wilaya hii ya Handeni inaweza ikawa ndio mwisho. Mungu akijalia mpaka mwezi wa 6 ndio naona mpaka mwezi wa 12 ndio inaweza ikawa hakuna tatizo tena.
Meneja wa RUWASA wilaya Handeni Mhandisi Hosea Mwingizi akaeleza kuhusu ni namna gani wanashughulikia changamoto ya kukosekana maji ya uhakika mpaka sasa.
Bwawa kubwa la Kwenkambala ambalo lina thamani ya bilioni 2.5 na litahudumia eneo lote la Handeni mji. Watu takribani 95,000 watanufaika kutokana na mradi huu ambao utahifadhi maji jumla ya lita bilioni 4.4.
Ujenzi wa bwawa la Kwenkambala unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.5 huku ujazo wake ukiwa ni lita za ujazo bilioni 4.4 ambapo utanufaisha wananchi zaidi ya 95,000. Ni kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Handeni ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Albert Msando ikikagua vyanzo vya maji vinavyojengwa na vile vilivyopo. Lengo ni kuangalia hali ya upatikanaji maji na jinsi gani ya kuweza kutatua changamoto ya maji. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.